Inawezekana upo kwenye mahusiano lakini unajiuliza, je, mwanaume wangu kweli huyu ananipenda? Na ukijaribu kupiga taswira ya mambo fulani anayoyafanya, hakika yanaonyesha kwamba kuna doubt, kuna question mark, kuna nini, changamoto. Sasa mada ya leo tunaenda kuangalia, je, ni mambo yapi hasa ambayo mwanaume hawezi akaruhusu au hawezi akayafanya kama anakupenda? Kwanza, hawezi akakunyima kipaumbele. Mwanaume yeyote anayekupenda hawezi akakuweka mwishoni kwa kila jambo analolifanya, basi anakupa kipaumbele. Kama ni kazi, anakutafutia kazi. Kama ni biashara, anatamani ufanye biashara. Kama ni kusoma, basi anakutafutia kazi, kitu kizuri cha kusoma. Au kama ni kwenye mahusiano, basi anakutanguliza kwa kila jambo. Huyu jua kwamba kweli he is really loves you. Lakini jambo la pili ni kwamba hawezi kuruhusu ujidharau. Kuna wanawake wengine kwa sababu ya hali fulani ya kifamilia, familia alikotoka au maisha anayoyapitia, basi anajidharau, anasema mama yangu mimi sidhani kama haya nitaweza, sijui maisha fulani kama nitaweza kuyaishi, au mazingira fulani anayoyaishi sasa hivi hayapendezi. Kwa hawezi akaruhusu ile kujidharau. Lakini jambo la tatu ambalo mwanamume kama anakupenda hawezi akaruhusu ni hawezi akakudhalilisha mbele za watu. Wanaume wengine wanakasumba kwamba mwanamke ni wao, lakini wanamdhalilisha mbele za watu, wanampotezea thamani. Lakini kama mwanaume anakupenda hawezi akakudhalilisha hata siku moja. Anapenda thamani yako izidi kubwa, kuwa ni kubwa sana. Lakini jambo la nne, kama mwanaume anakupenda hawezi akakufanyia na hawezi kuwaruhusu ndugu watenge kwa sababu yake. Yani hawezi akafanya mambo yake ili mradi tu watenge ndugu, aidha wache ndugu zako, wasahau ndugu zako eti kwa sababu yake. Wao wana nafasi yao na yeye ana nafasi yake kwenye mahusiano. Kwa hiyo anakupa fursa kuwashika mkono, kuwa nao karibu na kuwaheshimu na kuwathamini ndugu zako. Lakini jambo la tano ambalo kama mwanaume anakupenda atakufanyia ni kwamba hawezi kukupotezea ndoto zako. Wewe una ndoto gani? Unataka kuwa nani? Aidha kipindi huko kule ulikuwa na ndoto ya kuwa dokta, ulikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara au mshonaji au mtu yeyote unayemhitaji kuanzisha kampuni, basi ile ndoto yako mume wako anaishikilia ili mradi aone ukipiga hatua na ukifanikisha ile ndoto. Kwa hiyo anza kufanya uchunguzi wapo kwenye mahusiano. Je, mwanaume yule ulionaye ana nafasi gani? Anakufanyia nini? Anashikilia nini? Hasa msimamo gani mkiwa naye? Anakushauri nini? Analenga uwe nani na ufanye nini kwenye mahusiano yake? Na ukiona mwanaume anaanza kuambia sitaki ufanye jambo fulani, sitaki upige, sitaki ufanye jambo fulani, wewe baki tu nyumbani, huyo hana nia nzuri na wewe, anataka kupoteze kwenye maisha. Piga hatua, piga picha. Je, kama ikitokea mahusiano yakapata changamoto yakaisha, je, utaishije? Utaishi maisha gani? Kwa anza kujitambua, anza kuelewa kwamba mahusiano yasiwe ni mwiba na ni mzigo wa kupotezea ndoto zako. Anza kupambana ku make sure kwamba ndoto zako zinalindwa na mume wako na maisha yenu yanakuwa ya thamani. Asante sana.